Ndugu zangu, Mheshimiwa dadangu wa BASATA yuko hapa,
Bona, Madam Bona.
Madam Bona,
Ndivyo bosi wetu.
viongozi, serikali yangu tukufu, wananchi wa Tanzania, marafiki zangu, na hawa ni washukuru sana marafiki zangu, washauri wangu, wasanii wenzangu wa Bongo Movie ambao baadhi waliingilia kuniambia, Steve unaweza, twende twende Steve, katuunganishe, tuna matatizo ya kutokuungana, tunajisikia tunapoteza utu wetu kwenye sanaa. Niwashukuru sana wasanii wenzangu, nishukuru serikali kwa kuliangalia kwa jicho la kulia. Mimi Steven, kwa akili zangu nimeamua kuachia ngazi, nimeamua kujiuzulu katika nafasi hii rasmi, niendelee na kazi zingine za msingi. Na hii sio kwamba ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa ni kazi ya kuunganisha watu, nilikuwa niwe daraja, lakini
Kwa ajili ya wachache.
kwa ajili ya wachache ambao naamini watakuja kuunga umoja huu, tushikamane. Nikiwa na akili timamu, nimejiuzuru rasmi leo. Nitatoa ushirikiano kwa shirikisho na rais wetu Novemba. Nitakupa ushirikiano, nitatoa ushirikiano kwa taarabu, nitatoa ushirikiano kwa mabendi, nitatoa ushirikiano kwa Bongo Flava pale pindi nitakapohitajika kushirikiana. Siwezi kuwa kiongozi ambaye naongoza watu na wengine hao watu wanashindikizo. Sifa ya kiongozi haiwi hivyo. Nia tulikuwa tunataka kutengeneza umoja wetu. Nia tulikuwa tunataka kutengeneza njia, na wapo watakaosema watatoka, tuliwaambia atang'oka, tuliwaambia si ndio sisi, wakataka trending hii. Niwaambie tu, nafasi hiyo hamna. Mimi niko mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza, mimi mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao, na sasa hivi na juzi tumefanya tamasha kubwa pale la ndugu zetu walemavu, na bado naenda kufanya tamasha lingine la Dance Leaders kubwa ambalo wanamuziki wote wa dance watakuwa pale Leaders baada ya mwezi mtukufu.
Na bado leaders.
Kwa hiyo ni bado nipo party ambayo katika lile tamasha tumekubaliana kwamba taarabu na dance watafanya pale.
Mwisho wa kiingilio bia.
Tunatoa ile kauli mbiu kiingilio bia, nalifanya mimi pamoja na ndugu zangu wa shirikisho.
Mwisho wa kusema kiingilio bia.
Tunasema mwisho wa kiingilio bia. Nalifanya mimi, na bendi zote zitalipwa. Nitawaachia shirikisho, jamani, mzigo huu hapa, lipeni watu wa mabendi tufanye. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwa bado nipo katika maisha yao. Sitaki kutoka kwenye maisha yao kwa sababu mimi sijui kesho yangu. Nimejiuzulu kwa sababu nahitaji hizi kelele, sioni kama zinatija kwa taifa.
Hazina afya.
Hazina afya kwa taifa letu. Taifa letu lina mambo ya msingi makubwa katika kumsupport Mheshimiwa Rais.
Makubwa katika kumsupport rais.
Tuna mambo ya msingi mno. Bado tuna afya ya mama na mtoto. Bado tunataka kufanya sijui Stiegler's Gate. Bado tunataka kufufua umeme wetu. Bado tunataka kufanya sensa. Bado tunataka kufanya elimu, madawati kila shule, kila mkoa. Bado tena tuanze kugombaniana na usemaji. Cheo ambacho hata mshahara wake kwenye NMB si uoni. Ya nini? Ya nini mie? Ya nini mie? Ya nini? Nimeachia. Ndugu zangu, sina wengi. Kaka zangu, najua na kuona mzee Yusuf kakaangu, mimi na wewe ni ndugu. Wewe utabaki kuwa kaka, wewe sio rafiki. Wewe ni kaka. Na baba zangu huku nyuma, kina Mdoe, kina Dodo, na baba zangu, huyu mzee katulea sisi. Bado tubaki kwa ajili ya maslahi ya taifa letu.
Sio mtu.
Sio mtu. Sitaki nikakaa sehemu kasema huyu alishatugawanyisha kwenye shirikisho. Sitaki. Ifika wakati lazima uwe na hofu ya Mungu. Sitaki niende kukaa kiongozi msemaji mkuu ambaye alitugawanyisha au vyama vikapaganyika. Sitaki. Nataka niwe kiongozi na msemaji mkuu ambaye anaunganisha watu kwa maslahi ya taifa letu.
Sifa hiyo ninayo, na uwezi jua ukifungwa mlango A unaweza kufunguliwa B, ukifungua B utafunguliwa C, na kesho nyingi mno. Niombe afya, tuna uhai. Kesho yangu amna mtu anayejua, anayejua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Enjoy Mola.
Nimejiuzuru rasmi leo. Nishukuru familia yangu, mama yangu kipenzi, watoto wangu, marafiki zangu, ndugu zangu, majirani, na niwashukuru wasanii wote wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Lipokeeni hili kwa upendo na amani. Nia ni kuweka mambo sawa. Tuna mambo ya msingi Mheshimiwa Rais anayafanya, tumuunge mkono. Shirikisho, muishi kwa amani, tupendane. Asanteni. Sina swali.
Hatuna maswali, hatuna maswali. Twende.